Jumla ya kilo 998,967.7 zimeibwa kwa wakulima na hawa viongozi wa AMCOS, ambazo zina thamani ya shilingi milioni 599,380,621.51, na pengine wameshaiba nyingi zaidi, pengine tofauti na hapo. Lakini pia chanzo kingine ni uwepo wa mafundi vishoka ambao wamekuwa wakipita katika AMCOS kuwashawishi ili waweze kuwasaidia namna ya kuiba kilo za pamba kwa kurekebisha hiyo mizani.
Pamba imeshapimwa kilo milioni 6.3. Wezi walioiba wameshaiba kilo 998,000. Mpaka kufika kilo milioni 25 unaweza ukakalkulate uone huo ni wizi wa aina gani utakuwa umefanyika. Hizi kilo 998,967 zina thamani ya milioni 599,380. Hela hiyo ambayo ilienda kwa mkulima imeibiwa. Mpaka kuja kumaliza kilo milioni 25, mnaweza mkaona hii ruzuku yote ambayo serikali imeletea mkulima, amechukua mtu mmoja akaweka mfukoni. Hakuna mabadiliko kwa mkulima. Sasa nikasema haya mambo ni lazima yakome. Nilisema mkome kuweka mchanga kwenye pamba, mkome kuweka mawe kwenye pamba, mkome kuweka maji. Tumekuja na utaratibu mwingine. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa mimi nimesema hivi, uniletee polisi hapa. Kitaitwa chama kimoja baada ya kingine. Haya mambo ni lazima yakome. Na TAKUKURU hapo hapo. Vyama vyote hivi 32, mwenyekiti na katibu manager wake watapanda kwenye gari ya polisi ile kesho mahakamani. Hakuna mchezo mchezo na mzaha huu wa ajabu. Polisi na TAKUKURU ni wataalamu. Kila mmoja atajitetea kivyake. Atakayeonekana hana hatia ataachiwa. Lakini hawa, na nimemwita mrajisi alikuwa na nane Dodoma. Leo leo zoezi hili, hawa kazi yao imeishia hapa. Mtaenda mkabidhi leo, hata kama ni usiku wa manane, zoezi litaisha leo. Kazi yenu imeishia, hakuna cha katibu manager hapa wala mwenyekiti. Kazi yenu imeishia hapo. Wataenda watawekwa leo watu hapa wenye nidhamu na adabu ya kuhudumia wakulima wetu. Serikali haiwezi kufanya mambo yote haya inaleta bure, alafu mweke mifukoni. Yule mkulima tumpeleke wapi? Afisa shirika, vyama vingapi vipo? 34. 32. Vingapi vipo? Hawa walioiba, nataka hawa walioiba. Soma kimoja kimoja walioiba, anaingia kwenye karantini ile.
Hii hapa orodha, Joshua.
Polisi usimame mlangoni pale, hamna mtu kutoka. Michezo hii tukifanya, wakulima wataendelea kuwa maskini kila kukicha.